Katikati yetu. Yesu yupo katikati yetu. Haleluya. Na ukimwona mwenzako ameinuka, amesimama, ujue ni alamu ya Roho Mtakatifu, na yeye anakwambia simama, acha kukaa kwenye kiti. Amen. Ukiona mwenzako ameinuka, ujue kwamba Roho Bwana ndiye aliyemwinua na anakupa alamu, unatakiwa kusimama pia. Lakini pia katikati yetu tunaye Jonathan, namuona pale, baadaye nitampa nafasi ya kuimba. Ni mpendo wetu wa muda mrefu na amekuwa baraka katikati yetu. Tumpige makofi Jonathan pale, baadaye atapata nafasi ya kuimba baadaye. Kwa dakika chache, naomba uchukue Biblia yako, kila mmoja chukua Biblia, twende pale kwenye kile kitabu cha Luka. Utasoma Biblia yako takatifu. Wakati huo mimi nitakuwa ninasoma Biblia habari njema. Unasoma Biblia takatifu na mimi nasoma Biblia habari njema. Luka sura ile ya 13 mstari wa 11 hadi 13. Twende pale haraka haraka. Ni kitabu cha tatu katika Agano Jipya. Luka sura ya 13 iko mbele ya Marko, Mathayo, Marko, Luka. Kanisa tumefika, anapenda tu tunasoma wote kwa pamoja. Naanza kusoma Biblia habari njema mstari wa 11, nikimaliza unasoma mstari wa 11 hapo. Biblia inasema, na hapo palikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa miaka 18 kutokana na pepo aliyekuwa amempagaa. Kwa sababu hiyo mwili wake ulikuwa umepindika vibaya hata asiweze kusimama wima. Kanisa, soma mstari wa 11, 1, 2, 3, twende.
Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa.
Mstari wa 12, Yesu alipomwona alimwita akamwambia, mama, umeponywa ugonjwa wako. Kanisa, mstari wa 12.
Yesu alipomwona alimwita, akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako."
Mstari wa 13, akamwekea mikono na mara mwili wake ukawa wima tena, akawa anamtukuza Mungu. Kanisa, mstari wa 13.
Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu.
Somo letu linasema my time has come, wakati wangu umefika. My time has come, wakati wangu umefika. Wapendwa, katika sura ambayo tumesoma, Yesu alimwona mwanamke ndani ya kanisa, alikuwa ndani ya hekalu, lakini mwanamke huyu alikuwa amekaa kanisani kwa miaka mingi, yuko ndani ya hekalu, lakini alipomwona Yesu alimwita. Alipomwita akamwambia, akampatia tamko ya kwamba mama, umeponywa ugonjwa wako. Mama, umeponywa ugonjwa wako. Akaweka mikono juu yake. Leo alipoweka mikono juu yake, Biblia inasema kwamba yule mama akainuka, akaisimama wima, akasimama wima. Lakini Biblia imeeleza vizuri ya kwamba huyu mama alikuwa amepinda, yaani alikuwa anatembea lakini amepinda. Lakini kilichompindisha ni pepo la udhaifu. Hakupenda kuinama, lakini shetani ndiye aliyemfanya awe na maisha kama hayo. Kwa hiyo alikuwa anatembea akiwa ameinama, utafikiri ni mtu mzima, mzee aliyezeeka, lakini kumbe ni mtu mwenye umri wa kawaida tu. Lakini shetani ndiye aliyemfanya kuwa hivyo. Wakati wengine wanaangalia mbele, yeye anaangalia chini. Watu wengine wanaangalia mbele, yeye anaangalia chini. Watu wengine wanaangalia kesho, yeye anaangalia hapa alipo. Na huyu ni shetani. Lengo la shetani ni nini? Katika pointi ya kwanza, Shetani lengo lake la kumfanya hivi ni kwamba asiwe na uwezo wa kuona kesho yake. Prophetically, shetani alikuwa amemfanya asione kesho yake, asiwe na matumaini ya kesho. Na kuna watu wengi kanisani ambao tupo kanisani, lakini mtu hauna uhakika kama jioni utakula chakula. Kuna watu kutokana na mapito wanayopitia hawana uhakika wa kesho, kama kesho atapata chakula, kama kesho atasomesha mtoto. Huna uhakika. Ni sawa na mtu ambaye amepata ujauzito, lakini anajiuliza, kijana amemkimbia, anaanza kujiuliza, sijui hii mimba nitaileaje, na huyu nitakayemzaa nitamleaje? Maanake anakosa uhakika, hana uhakika. Shetani, wapendwa, lengo lake juu huyu mwanamke ni kwa ajili ya kumfanya aishi maisha ya aibu, aishi maisha ya aibu. Lakini mimi nimekuja kukutangazia ya kwamba wewe hautaibika. Narudia tena, wewe hautaibika, wewe hautaibika, wewe mama hautaibika. Wakati watu wanasubiri aibu yako, wewe hautaibika. Si kama na watu Jumapili leo nasema wewe hautaibika katika jina la Yesu. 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 Yeyote ambaye imani yako ni kubwa, pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea baraka katika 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 jina la Yesu. Sema nakataa, sitaibika. Sema nakataa, sitaibika. Sema nakataa, sita. Bwana utukufu, makofi mazuri. Ya. Wapendwa, nisikilize vizuri. Bible yangu inasema ya kwamba huyu mama kilichomfanya akapinda Michael ilikuwa ni pepo. Watu walikuwa wanafikiria na shida nyingine, lakini kumbe kilichompindisha ilikuwa ni pepo. Ilikuwa ni pepo. Na kuna watu wengi kanisani, watu wengi, achana na kanisani hapa, lakini kwa nyumba nyingi za ibada watu wamefungwa, watu wamefungwa kwenye ugonjwa. Hiki ni kifungo. Mtu unatembea na ugonjwa lakini upo kanisani. Huyu mama mwaka wa kwanza yupo kanisani, mwaka wa pili yupo kanisani, miaka 18 yupo kanisani, anasema Bwana sifiwe, lakini yuko kwenye kifungo. Na kuna watu wengine pia ambao wamefungwa kwenye ulevi, unatamani kuchomoka lakini huwezi kuchomoka. Kuna watu wana tabia wamefungwa kwenye kifungo, unatamani kutoka lakini huwezi kutoka. Unahitaji mtu kukusaidia ili uweze kutoka. Huyu mama alikuwa kanisani anateseka mpaka Yesu alipokuja akamwambia, mama, umepona ugonjwa wako, umepona teso lako. You need somebody, unahitaji mtu. Na leo Bwana amenituma, niko mbele yako Jumapili leo, niko mbele yako Jumapili leo. Bwana amenileta mbele yako, Bwana amenituma mbele yako, nimekuja kukwambia teso lako lina expire, teso lako lina expire, ugonjwa wako una expire, tabu yako ina expire, shida yako ina expire. Sharate parada lepragosakata yakrate. Wapendwa, nisikilize, kila kitu kina expire dates, kila kitu kina muda wa kuexpire, na huo ugonjwa muda wako ku expire ni sasa. Yesu alipoingia Hiyo ndio ulikuwa mwisho wa yule mama kutembea kama kipiongo, kutembea na mkwaju, kumbe ni pepo linahusika. Na kuna watu kanisani mmesali wanne, watano, sita, saba, lakini hakuna aliyesimama. Lakini kupitia wewe uliyepo mahali hapa, ndugu zako atasimama, maisha yako atasimama, ndoa yako itasimama. Yeah. Utainuka katika jina la Yesu. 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 Dada yako atainuka. Dada zako atainuka. Kaka zako atainuka. Ndugu zako atainuka. Ndugu zako atainuka. Kaka yako atainuka. Umtumikie Mungu amekufa. Mungu wako yuko hai. Mungu wako yuko hai. Mungu wako yuko hai. Mungu wako yu hai. Mungu wako yu hai. Mungu wako yu hai. Mungu wako yu hai. Sema fire. Sema tena fire. Sema fire. Mara ya kwanza sema fire. Mara pili. Mara pili. Mara pili. Mara pili. Mara ya tatu. Sema fire. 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 Sema Yesu, niokoe. Sema Yesu, niokoe. Inua mikono yako juu, sema Yesu, niokoe. Sema Yesu, niokoe. Yesu, okoa ndugu zangu. Sema Yesu, okoa mama yangu. Yesu, okoa maisha yangu. Yesu niokoe. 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 Yesu.
Mikono yako juu yako. Yesu, weka mikono yako juu yangu. Rapapapa ketorata payeseketea. I speak over you. Natamka juu yako kila kifungo, kila lira, kila teso, loose now, loose now. Kila teso, kila kifungo, loose now, loose now. Funguka, moto na damu Yesu, moto na damu Yesu, moto na damu Yesu. Loose now, be free. Fire, fire, moto kwa juu yako, moto kwa juu yako, moto kwa juu yako. Funguka kwa jina la Yesu, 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 funguka. Power, pokea moto Yesu, pokea moto Yesu mama, pokea moto Yesu, pokea moto, funguka, unakuwa huru sasa, naona unafunguka, vifungo vyakuachia, kila kitu kinachia, wanakuachia. Pokea moto Yesu, we huru sasa, we huru sasa, we huru sasa. Fire, fire, toka kwa jina la Yesu, toka, fire, moto Yesu Kristo, be free, moto juu yako, toka kwa jina la Yesu, raka na moto Yesu, natuma moto juu yako, be free, funguka kwa jina la Yesu, raka na moto Yesu, moto mwanakondoo, we huru katika jina la Yesu, we huru katika jina la Yesu, we huru katika jina la Yesu, in Jesus' name. Parakataka. In Jesus' name. Obakanya kamoja. Wapendwa, kanisani ni mahali pa furaha, sio mahali pa huzuni. Ni mahali pa mpa Mungu tukufu, sio mahali pa kuomboleza. Ni mahali ukiingia na huzuni unatakiwa uondoke na ushuhuda wako. Kanisani ni mahali ambapo umekuja umeumizwa, unaondoka majira yote umekwisha kugangwa. Kanisani ni mahali pa furaha. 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 Kanisani ni mahali pa watu wanakwenda mbinguni. Kanisani ni mahali pa watu wanakwenda mbinguni. Kanisani ni mahali pa watu wenye afya, sio mahali pa watu wagonjwa, lakini mahali pa watu wenye afya. Kanisani ni mahali ambapo watu wanaishi maisha mazuri, lakini sio mahali pa kuishi maisha kuungaunga. Nakataa juu yako katika jina la Yesu. Hiyo laana kuishi maisha kuungaunga, naikataa juu yako katika jina. Yeyote aliyopo katikati hapa, unaishi maisha kuungaunga, huna uhakika utakula nini kesho, leo jioni, watoto wako watakula nini kesho, utakulaje, utavaa nini? Hicho kitu kinaisha leo, hiyo kitu inaisha leo. Kwa tamko alilotamka Yesu, na mimi nakutamkia, hiyo hali inaisha leo, hiyo hali inaisha leo. Utakula unachotaka, utakula unachotaka, utavaa unachotaka, utakula unachotaka, utakula unachotaka. Kuna kula kulingana na kile kilichoko mfukoni. Maana kula kilichoko mfukoni, hata mihogo ni kutokana na hela iliyoko mfukoni. Bali kama una 500 hutakula nyama, hutakula samaki, utashakula mihogo pamoja na maji ukalale. Maanake unakula kulingana na kilichoko mfukoni. Lakini kula unachotaka, maanake unavyo vya kutosha. You have money, una pesa, unakula unachotaka, unavaa unachotaka, unavaa unachotaka. Rudia tena, unavaa unachotaka. Maanake mitumba ni mizuri, lakini unaweza kununua special, unakimbilia mtumba. Unaweza kushona gauni zuri, unakimbilia mtumba.
Maanake mtumba ni mzungu, amevaa, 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 amevaa. Akiona vipi anaivua, anaitupa kuja Bongo. Ndugu mmoja pale kwetu alienda kanunua mtumba. Tabia mtumba, unaponunua mtumba hakikisha unaufua. Usichukue mtumba ukautupia mwilini. Hakikisha unafua mtumba. Lakini special unaweza ukatungua hapo hapo ukatinga na ukaingia kwenye harusi au kwenye sherehe. Lakini mtumba lazima ufue. Maanake mtumba umekwisha kutumika. Asuli ndugu pale kijijini akanunua mtumba. Aliponunua mtumba pale sokoni akavua alizonazo akatinga mtumba. Baada ya muda akaanza kupata shida kwenye shingo. Shingo lake likaanza kubabuka. Amekuwa na lile teso kwa muda mrefu. Mpaka sasa ni mzima, ni mzee, lakini shingo lake lote limevimba, limejaa hivi. Lakini chanzo ni mtumba aliyokwenda sokoni akanunua kisha akavaa. Ndio maana nimekuja kukwambia maisha kuungaunga ndani ya kanisa la Ram, tunataka tusafishe. Tusafishe kwa jina la Yesu. Tusafishe katika jina la Yesu. Hey, na watu ambao hawana imani jamani, tunasafisha katika jina la Yesu. Haleluya. Siku moja mchungaji aliniambia nataka wa baba wote wanapiga suti. Hapo mzee anaona mbali huyu. Haleluya. Sema nataka wanaume wote wanapiga suti wanakuja kanisani. Alafu alikuwa na vision kubwa huyu baba. Kaniambia alafu apostle tunaotesha miti, sijui kama nakumbuka. Tunaotesha miti kutoka hapa kwenye daraja letu mpaka pale kwenye kibao pale kwa mchanga. Tunaotesha miti. Wana wa Mungu wanatembea kwenye kimvuli mpaka ndani ya hema la kukutania. Hii ni maono ya huyu mzee. Pigeni makofi huyu baba. Anaona mbali sana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Naweza kaa hivi akaona kwaya, sema mimi nataka nishonee kwaya nzima, nishonee uniform. Baraka natamani vitu vizuri, vitu vyenye standard, vitu vyenye viwango. Haleluya. Huyu mama yuko kanisani miaka 18, anapishana na shemasi wake, anapishana na wazee wa kanisa, pamoja na mchungaji wake, pamoja na askofu wake pia, lakini amekaa kwenye kiti anateseka. Unaweza ukawa kanisani na teso la miaka, uko kanisani, mbinguni utaingia, lakini duniani utapitia moto. Mbinguni utaingia, lakini duniani utapata cha moto. Ni heri ukatae. Ukishagundua ya kwamba nyuma huu sio ugonjwa kawaida, hiki kitu kuna roho yuko nyuma hapa, unakataa kile kitu, kataa hiyo roho. Ukikataa inatoka, ukikataa inatoka. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Usiwe kama huyu mama, yuko kanisani mwaka wa kwanza anaimba kwaya, anakanyaga kwaya, amepinda, anakanyaga kwaya, lakini ana ugonjwa, amepinda, anakanyaga kwaya. Mchungaji akimaliza, mwende na amani ya Bwana. Nawe pia mchungaji wetu unaondoka na amani, lakini una ugonjwa. Nataka nikisema enda na amani, ni amani kweli. Kwenye ndoa kuna amani, afya kuna amani, kila mahali kuna amani, kila kona kuna amani. Haleluya. Sio tunasema tuseme tunamaliza sala, tukimaliza sala tunatawanyika, lakini bado uko kwenye kifungo. Hicho kifungo leo kitakuachia. Jumapili hii kitakuachia. Jumapili hii kitakuachia. Jumapili hii kitakuachia. Hali yoyote unaisikia leo itaondoka. Sikuahidi kesho na kuahidi sasa hivi. Na kuahidi kwamba hiyo hali itakuachia kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Na kama kuna roho iliyopo nyuma, ina maana kwamba inahitaji Roho nyingine yenye nguvu kuliko ile roho ili ipate kuiondoa. Hujanielewa? Kama kuna roho inahusika, inahitaji roho nyingine ambayo ina nguvu. Ukiona wachawi wenyewe wanafahamu hilo. Mchawi kama unatumia ushirikina, lenda kwa mchawi mwingine ambaye ana nguvu kuliko za kwako. Utashangaa umefika pale unadondoka chini. Maanake umeingia kwenye himaya ya mtu aliyekuzidi nguvu. Umeingia kwenye himaya ya mtu aliyekuzidi nguvu. Na shetani ni hivyo alivyo. Roho ambayo ni junior inahitaji roho nyingine ambayo ni senior, ambayo ina nguvu, inaweza kuondoa hii roho ndogo. La hiyo roho ambayo ina nguvu kuliko hizo roho ni hii hapa, Roho Mtakatifu. Hii roho inaweza kuifyatua na ikatoka. Kwa kama limekaa, you need another spirit. Unahitaji roho nyingine ya kuondoa ile roho ipate kutoka. Kwa kama uko kanisani, usikubali mpendo. Umekaa kanisani unahesabia watu. Mimi Alex Kwabe niliokoka mwaka 2003. Kweli niliokoka mimi mwaka 2002, sorry. 2002, 2001. Niliokoka mwaka 2001. Mimi Alex Kwabe niliokoka mwaka 2001. Nilibatizwa na mzungu aliyetoka China, Ulaya, ndiye aliyenibatiza. Hiki ndicho cheti changu cha ubatizo. Nikutana na mzee mmoja, nikimwangalia hivi nikamvuta, nikamzoom, kumwangalia nikamhurumia sana. Ananiambia, mimi mwanangu nilibatizwa mwaka 75 na missionary anaitwa McDonald. McDonald nina mpaka na cheti, lakini ukimwona amepinda. Kuhesabia watu miaka uliokoka sio tija, sio tija. Kwani hujui ya kwamba kwanza atakuwa mwisho na mwisho atakuwa kwanza? Na isikokoka leo kaingia mbinguni. Babu yako mzababu aliokoka zamani anahesabu miaka akaenda jehanamu. Haleluya. Kwa kutuhesabia miaka uliokoka sio tija. Tija ni moyo wako. Bwana po sifa. Bwana po sifa. Lakini usikubali kukaa kwenye kiti cha kanisani ili hali una ugonjwa. Huo ugonjwa uache hapo kwenye kiti leo. Ondoka uende nyumbani kwenu. Ondoka uende nyumbani kwenu. Lakini ugonjwa uache hapo ulipokaa. Leo kila ugonjwa utapiga goti, utakuachia katika jina la Yesu. Utakuachia katika jina la Yesu. Na mkono wa mtu yeyote ambao ulinyoshwa nyuma yako, aidha nyuma ya maisha yako ya kiuchumi, aidha maisha yako labda kibiashara, kwenye familia, na kutangazia katika jina la Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu, huo mkono ukatike katika jina la Yesu. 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 Mkono ukatike katika jina la Yesu. Sema katika. Sema katika. Sema katika. Simama hapo ulipo kwa dakika moja. Simama hapo ulipo kwa dakika moja. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mkono wowote ulionyooshwa, ulionyooshwa kinyume na maisha yangu, ulionyooshwa kinyume na uchumi wangu, kwa damu ya Yesu, kwa upanga wa Yesu, ninakata kila mikono ya kichawi iliyonyooshwa juu ya maisha yangu, juu ya afya, juu ya uchumi, juu ya ndoa, juu ya watoto, kwa damu ya Yesu ninakata kila mikono ya watu wabaya, kwa damu ya Yesu ninakata, ninakata. Pray, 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 pray.
Kwa jina la Yesu. Kila roho iliyojificha, kila roho iliyojificha nyuma maisha yangu, kila roho iliyofanya maisha yangu yakapinda, kila roho iliyopindisha maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila roho iliyopindisha maisha yangu, kwa moto ya Yesu, kwa moto ya Yesu, iachie, kwa moto ya Yesu, iachie, kwa moto ya Yesu, iachie, kwa moto ya Yesu, iachie. Washa moto, washa moto, nione watu wanaomba. Inua, inua sauti. Naomba kumgeukia mwenzako mshike mikono, lakini kama uko katikati yetu, upo katikati yetu, mgeukie mwenzako mshike mikono, shika mwenzako mikono, shika mikono mwenzako. Lakini kama uko katikati yetu, una mahali panapouma, una mahali panapouma, ugonjwa wa aina yoyote, nyuma ya huu ugonjwa kuna roho, nyuma ya huu ugonjwa kuna roho. Tumeke Biblia inasema Yesu alimtamkia kwamba mama, umepona ugonjwa wako, siku yako ya kupona ni leo. Malaika wanaohusika na uponyaji wapo katikati yetu. Malaika uponyaji wenye spea za figo, wenye spea za moyo, wenye Tatizo la afya uliokwenda na kurudi, leo ni siku yako. Wakati naomba, wengine pia wanaendelea kuomba, wewe utakuja hapa mbele. You need healing, unahitaji uponyaji, utakuja mbele. Kila mmoja funga macho yako, funga macho yako, ukiwa umeshika kwa nguvu mikono yake, shika kwa nguvu mikono yake. Tunapoomba rapatakayakatakaparate rebebeyatakaparakatos, nataka muombe kwa nguvu. Ulioko nyuma, nataka muombe. Ulioko mbele, nataka mwinue sauti zenu kwa Bwana. Yesu niokoe, Yesu niokoe, nahitaji kupona. Yesu niokoe, Yesu niokoe, niponye, niponye. Heal me, I need healing. Heal me, heal me. Jinsi unavyoteseka, jinsi unavyoteseka, inua sauti yako kwa Bwana. Jinsi unavyotabika, jinsi ulivyotabika na ile teso, inua sauti yako kwa Bwana. Ulioko mbele, mko mbele za Bwana. Paza sauti zenu kwa unyenyekevu mkubwa, paza sauti zenu. Walikuwepo wagonjwa wengi kanisani, lakini Yesu alimwona mwanamke huyo, maana alivuta attention ya Yesu. Bartimayo walikuwa ni wengi vipofu, lakini alivuta attention ya Yesu. Paza sauti zenu kwa Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, mlioko mbele, endelea kuomba. Mlioko hapa, nataka mshike, nataka muinue sauti zenu. Mlioko hapa nyuma, mmeshika wenzenu mikono, sema katika jina la Yesu. Kanisa, sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Nasimama na wewe Jumapili ya leo. Nasimama Jumapili ya leo pamoja na wewe. Natangaza kila teso, kila teso, kila roho iliyotuma juu yako ikapindisha maisha yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa imani ya pamoja, hiyo roho ikuachie, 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 hiyo roho ikuachie. Fire, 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 fire. Fire, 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 pray, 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 pray. Rapa, pa, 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 pa. Repe, pe, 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 pe. Rapa, pa, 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 pa. Rapa, pa, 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 pa. Rapa, pa, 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 pa. Rapa, pa, pa, pa. Rapa, pa, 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 pa. Rapa, pa, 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 pa. Reketekepe. Rakatakapai. Reketekepo. Ratakapai. Lesotopo. Rakatakapa. Leketekepe. Zotalabra. Retekepeyata. Lebreusalata. Payesekete. Paisotalapa. Rekete parai. Lisotopo. Reketekepa. My God, Rapatopai, Lekatalabra, Rekapakataya, Paisotalapa, Reketekepe, Paisotalata, Payazekataya, Riporata Kapai, Likaparakata, Payasatalapo, Reketekepeyata, Paisotalapai, Ratalamambra, Rakate Parata, Paisotala, Rikatalataha, Lepayasakata, Paisotalate, Peitalakate, Paisota. Yesu niponye, Yesu niponye, Yesu niponye, Yesu nahitaji kupona, Yesu niponye, nahitaji nipone, nahitaji nipone, nahitaji nipone, nahitaji nipone, Yesu niponye, Yesu niponye, liko mbele yako niponye Yesu, nakataa hii hali, Yesu niponye, Yesu nifungue, Yesu nifungue, nakataa pressure, nakataa kisukari, nakataa UTI, nakataa hichi kifungo, nakataa. Yesu niponye, litazame na kulie, niokoe Yesu, Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe. Nimeteseka muda mrefu, miaka mingi, niko kanisani. Yesu niponye, Yesu niponye, Yesu niponye. Hii hali inanijia, kifo changu kinanisumbua. Yesu niponye, tumbo linanisumbua la mara kwa mara. Yesu niponye. I need you.
Yesu niponye, Yesu niponye, Yesu niponye, Yesu niponye, Yesu niponye. I need you, I need you, I need you. My healer, my healer. Where are you? Where are you? Heal me, deliver me. I need you, I need you, I need you. Nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu, nakuhitaji Yesu. Leo ni siku yako, leo ni siku yako. Nakataa hii hali, nakataa, nakataa. Mlioko mbele omba, mlioko mbele omba. Nakataa, nakataa. Yesu mbele za Bwana, Yesu mbele za Bwana, Yesu mbele za Bwana, Yesu mbele za Bwana. Nakataa hii hali, nakataa huu ugonjwa, nakataa, naukataa, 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 naukataa. Hii hali naikataa, hii hali naikataa, hii hali naikataa. Rapataya, rapataya, lekotokopai, rapata, paisotara, reketekepara, lesokoto, lepapa, rakata, rakata, parata lepra, mwanangu, ugonjwa wako unaondoka, na kuponya teso lako kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu kwenye mishipa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye mifupa, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye nyonga zako, damu ya Yesu kwenye tumbo lako, damu ya Yesu kwenye tumbo lako, damu ya Yesu kwenye kizazi, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, teso lako aling'oa katika jina la Yesu. Kaka, kwa damu ya Yesu, nang'oa shida yako, nang'oa teso lako kwa moto wa Yesu, moto wa mwana kondoo. Kaka, kwa damu ya Yesu, nang'oa kwa moto wa Yesu, nang'oa kwa moto wa Yesu, moto wa mwana kondoo. Kaka, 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 nang'oa kwa damu ya Yesu, nang'oa katika jina la Yesu. Kaka, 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 power, be healed now. Wamzima kuanzia leo, wamzima kuanzia leo, wamzima kuanzia leo, uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Kaka, kwa jina la Yesu. Be healed, be healed, be healed. It is your season. Wakati wako ni sasa, wakati wako ni sasa, wakati wako ni sasa, wakati wako ni sasa. Be healed, be loose, be loose, be loose, be loose, be loose, be loose now, be loose now, be loose now. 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 Moto Yesu Kristo. Moto Yesu Kristo. Be loose now. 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 Vuta hewa ndani. Funga mdomo wako. Fungua kinywa. Funga mdomo, hema, vuta. Toa. Vuta kwa nguvu. Toa. Come out now. Come out. Come out. Come out. Endelea kuomba kwa nguvu. Come out now.
Nakongoa na mizizi, nakongoa kwenye tumbo, kwenye kifua, kwenye mapafu, kila mahali, kwenye figo, kwenye mapafu, kwenye mishipa, kaka kwa jina la Yesu. Get off now, kaka kwa jina la Yesu, kaka kwa jina la Yesu. Get off Jesus name. Shakatakabarakatakabai lepradosakatea. Vitu funguka kwa moto na damu ya Yesu. Kila pepo lilokufunga, lilofunga tumbo lako, limefunga maisha yako, limepilisha maisha yako, hiyo roho katika jina la Yesu Kristo naiamuru kwa mamlaka niliyopewa ya kwamba muda wako umekwisha. Pepo ya vita ondoka, pepo ya mirago ondoke, acha huu mwili katika jina la Yesu. Kaka kwa jina la Yesu, kaka kwa jina la Yesu, pepo kaka kwa jina la Yesu. Vifungo vinaachia, kila lina zinaachia, likokamata na palipua na moto Yesu, likokafunga linapalipua na moto Yesu. Kaka kwa jina la Yesu, nakomboa katika jina la Yesu. Wenye roho ulimfunga kwa miaka mingi, nakomboa kwenye mishipa, kwenye damu, kwenye tumbo la uzazi, kwenye kifua, ndani yake, kaka kwa jina la Yesu, kaka, kaka, jina la Yesu, kaka, mwache, mwache, mwache. Nini unachodai? Nini unachodai? Nini unachodai? Nini unachomdai? La kung'oa katika jina la Yesu, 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 la kulipua katika jina la Yesu. Napiga madhabahu zilizomfunga, napiga madhabahu zilizomfunga,